Na hapa ndipo ambapo wanapochanganyikiwa. Sikiliza maneno ya al-Imamu Tabari. Sawa? Imamu Tabari anasema wa inni la adhunnuhu kadhiban, na mimi ninamdhania huyo Nabii Musa alayhi salatu wassalam ni muongo sana katika kila aina ya uongo. Sikiliza Imam Tabari anasema fima yaqulu, katika yale anayoyasema. Fima yaqulu, katika yale anayoyasema, wayadai, na anadai. Haya sasa ni maneno ya al-Imamu Tabari. Anachokifanya anatafsiri maneno ya nani? Ya Firauni. Kile ambacho anachodai nani? Firauni, ya kwamba hiki ndicho kilicho kwa Musa. Ndicho anachosema al-Imamu Tabari. Sio kwamba al-Imamu Tabari anamuongelea Musa ndivyo alivyosema hivi. Ndio nasema hawa watu shida yao uelewa. Fima yaqul, katika anayosema, wayadai, na anayodai. Haya ni maneno ambayo Imamu Tabari anafafanua maneno ya nani? Maneno ya Firauni, ambayo maneno hayo Firauni anamsemea nani? Musa. Ndio anafafanua maneno al-Imamu Tabari. Anadai nini? Min anna lahu fi samai. Haya ni madai sasa ya nani? Ya Firauni anamsemea Musa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko mbinguni kuna Mola arsalahu ilaina. Ndio maana neno arsalahu ilaina, amemtuma kwetu katika hali za namna hii. Haya ni maneno al-Imamu Tabari anayatafsiri maneno haya kuwa ni ya Firauni anayemsemea Musa ya kwamba anadai, sio Musa mwenyewe ndo anadai.
Firauni.
Maneno hawaelewi hawa jamaa vipi? Na wanasema shida ya hawa jamaa sio kusoma maneno ya wanavyoni, sio kusoma maneno ya Qur'ani wala kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Shida ni kuelewa. Hapa kila mtu keshaelewa. Haya maneno ni maneno Imam Tabari anayasema ya kwamba kutokana na nini? Na kauli ya nani? Ya Firauni, ambayo Firauni hiyo akimdai Musa ya kwamba Musa anadai ya kwamba Musa alikuwa akidai ya kwamba huko mbinguni kuna Mungu ambaye Mungu huyo aliyemtuma kwetu. Si maneno ya Firauni hayo. Sasa ni maneno ya Nabii Musa. Haya maneno ni maneno Imam Tabari anayasema ya kwamba kutokana na nini? Na kauli ya nani? Ya Firauni, ambayo Firauni hiyo akimdai Musa ya kwamba Musa anadai ya kwamba Musa alikuwa akidai ya kwamba huko mbinguni kuna Mungu ambaye Mungu huyo aliyemtuma kwetu. Si maneno ya Firauni hayo. Sasa ni maneno ya Nabii Musa.
Bila ya kurefusha maelezo turejee katika tafsiri ya al-Imamu Tabari rahmatullahi alayhi katika Suratul Qasas, lakini pia katika Suratu Ghafir. Katika Suratu Al-Qasas juzu ya 19 safa ya 581, katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waqala fir'aunu ya Hamanu ibni li sarhan, hapana, aliposema fa auqid li ya Hamanu ala tini faj'al li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa. Hapa Imamu Tabari wakati anataja haya maelezo, hii kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, la'alli attali'u ila ilahi Musa, Firauni asema ili nikamchungulie Mungu wa Musa. Imamu Tabari asema hivi, yaqulu, anasema Firauni. Imamu Tabari sasa anasherehesha, yaqulu, anasema Firauni, andhuru, ili nikatazame, ila maabudi Musa, Mungu wa Musa, yani nijengewe mnara mrefu ili nikamtazame Mungu wa Musa. Alladhi, Mungu ambaye, yaabuduhu, anamwabudu. Kitu cha kwanza huyo Mungu anamwabudu. Wayad'u, pia anawalingania watu, ila ibadatihi, katika ibada zake. Wa inni, na kwa hakika mimi, Firauni huyo asema, la adhunnuhu, namdhania Musa, fima yaqulu, katika kile anachokisema, min anna lahu, kuwa ana yeye, maabudun, Mungu, yaabuduhu, anayemwabudu, fi samai, katika mbingu. Wa annahu, na kuwa Mungu huyo huwa alladhi, ndiye ambaye, yuayiduhu, anamtia nguvu, wa yansuruhu, na anamnusuru, Wa huwa alladhi, na ndio Mungu ambaye arsalahu ilaina, aliyemtumiliza kwetu, minal kadhibina. Kwa hiyo namdhania Musa ni katika watu waongo. Haya ndio maelezo ya Imamu Tabari rahmatullahi alayhi. Tukija katika Suratu Ghafir juzuu ya 21 katika ukurasa 386, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa inni la adhunnuhu kadhiba. Allah anamnukuu Firauni akisema mimi namdhani Musa ni muongo. Imamu Tabari asema hivi, yaqulu, anasema Firauni, wa inni la adhunnu Musa, hakika mimi namdhania Musa, kadhiban, ni muongo, fima yaqulu, katika kile anachokisema, wayadai, na anachokidai. Kipi hicho anachokidai? Min anna lahu, kuwa ana yeye, fi samai, katika mbingu, rabban, mola, arsalahu ilaina, aliyemtumiliza wetu. Kwa maelezo ambayo ameyatoa huyu shekhe, Allah muongoze katika ila sawai sirati, amesema kuwa hapa alimamu Tabari amemnukuu Firauni kile ambacho Firauni alikuwa anakidhania kwa Musa.
Imamu Tabari anasema wa inni la adhunnuhu kadhiban, na mimi ninamdhania huyo Nabii Musa alayhi salatu wassalam ni muongo sana katika kila aina ya uongo. Sikiliza, Imam Tabari anasema fima yaqulu, katika yale anayoyasema. Fima yaqulu, katika yale anayoyasema, wayadai, na anadai. Haya sasa ni maneno ya al-Imamu Tabari. Anachokifanya anatafsiri maneno ya nani? Ya Firauni. Kile ambacho anachodai nani? Firauni, ya kwamba hiki ndicho kilicho kwa Musa. Ndicho anachosema al-Imamu Tabari. Sio kwamba al-Imamu Tabari anamuongelea Musa ndivyo alivyosema hivi.
Sisi hatukatai. Sisi hatukatai. Manake Firauni ndiye aliyesema haya maneno. Hata alimamu Tabari asema hivyo hivyo. Imamu Tabari asema hivi, yaqulu, Firauni anasema hivi, yani maana ya maneno yake anasema hivi, wa inni la adhunnu Musa, mimi ninamdhania Musa, kadhiban, kuwa ni muongo, fima yaqulu, katika kile anachokisema. Tukisimama katika hii jumla kuwa Firauni asema mimi namdhania Musa ni muongo, fima yaqulu, katika kile anachokisema. Swali la kwanza, tokea lini mtu akaitwa muongo bila ya kudhihirisha? Yani mtu aje tu akwambie we ni muongo, muongo katika jambo gani? Na sisi tukisoma katika balagha tunaambiwa kuwa maneno yako sehemu mbili, kuna insha na kuna khabar. Insha ni yale maneno ambayo la yasduqu alayhi at-takdhib, hayafai kukadhibishwa, ndio insha. Ama khabar ni yale maneno ambayo yanakubali mtu kuitwa muongo kuwa ni kadhib, si kweli. Hapa Firauni amemuita Musa kuwa ni kadhiba, ni mtu muongo. Sasa kama ni muongo, kitu gani ambacho Musa alikuja nacho akaitwa muongo? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, Firauni anasema hivi, fima yaqulu, katika kile anachokisema. Maanake Musa kuna kitu alikisema. Na hizi tukirudi katika usulul fiqh, katika zile ujuhul istidlali, kuna kitu kinaitwa mafuhumu muwafaqa na kuna kitu pia kinaitwa mafuhumu mukhalafa, kuna mantuqu, kuna dalilu aliqtida, kuna dalilu tadhamun na zinginezo. Sasa mfano tukija katika fiqh ya Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, nakupa mfano. Tukisoma baadhi ya vitabu vile vya mwanzo kabisa, mfano ukisoma kitabu Mabadiu al-Fiqhiyya na vinginevyo katika zile risala au zile mutuni Shafi'iyya, wanatueleza kuwa maji ambayo hayakufikia qullataini kisha yakaingiwa na najisi, maji hayo yanakuwa ni najisi. Maji ambayo hayakufika qullataini kisha yakaingiwa na najisi, maji hayo yanakuwa ni najisi hata kama hayakubadilika. Ni ipi dalili ya haya maneno? Dalili ni mafuhumu mukhalafa, kwa sababu imethibiti katika vitabu vya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha balagha almau qullataini, maji yakifikia qullataini, lam yahmil alkhabatha, hayawezi kubeba uchafu. Mtume asema hivyo, maji yakifikia qullataini hayawezi kubeba uchafu. Mafuhumu mukhalafa sasa ni kinyume cha haya maneno. Manake maji yakiwa chini ya qullataini yanabeba uchafu.
Na hii ndio dalili ambao wameitumia ulamau sadati Shafiia kuthibitisha ya kuwa maji yakiwa ni machache yakaingiwa na najisi, basi hayo yanakuwa hayafai kutumiwa. Na baadhi ya dalili ambazo zimetumika hapa si pahala pake, lakini napokusudia ni hapa wanaochuoni walipotumia mafuhumu mukhalafa katika kujenga hoja. Kwa hiyo katika moja ya njia za kuchambua dalili kuna kitu kinaitwa mafuhumu mukhalafa, kuna mafuhumu muwafaka. Mafuhumu muwafaka ni kitu hakikutajwa katika dalili, lakini ile dalili ukiisoma tu unaona kabisa kuwa kile ambacho hakijatajwa basi kinaingia. Mfano Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kuhusu wazazi wawili, fala taqul lahuma uffin, wazazi wawili usiwaambie hata neno dogo tu ukasema ah, haifai kuwaambia wazazi wawili hivyo. Sasa mafuhumu muwafaka ni hivi, kama kumwambia neno dogo tu mzazi haifai, vipi kumtukana? Maanake kumtukana ni aula zaidi, lakini kumtukana hakujatajwa katika aya, inaitwa mafuhumul muwafaqa. Lakini zote wanaochuoni wanazitumia katika kujenga nini? Kujenga dalili na kujenga hoja katika masaili tofauti tofauti. Ndio maana Alimamu Tabari katika uchambuzi wake akasema hivi, Imamu Tabari akasema hivi, yaqulu Firauni anasema, wa inni la adhunnu Musa, mimi namdhania Musa kadhiban, kuwa ni muongo, fima yaqulu, katika kile anachokisema. Maanake kuwa Musa kuna kitu alikuwa anakisema, ndio maana akaitwa kuwa ni muongo. Wayadai, na kile anachokidai.
Katika anayosema wayadai na anayoda, ndio anafafanua maneno al-Imamu Tabari. Anadai nini? Min anna lahu fi samai. Haya ni madai sasa ya nani? Ya Firauni, anamsemea Musa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko mbinguni.
Yeye hapo amesema ni madai tu. Firauni hawezi akamkadhibisha Musa kwa kitu ambacho Musa hakuja nacho. Kwa nini? Kwa sababu Musa alilelewa na Firauni. Mbona hakumkadhibisha tokea mwanzo? Mfano Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliishi na Makuraishi kwa miaka mingi tu, mpaka wakawa wanamuita ni Sadiqul Amin, ni mkweli mwaminifu. Lakini mtume alipokuja na habari walisema nini? Walimkadhibisha mpaka wakasema huyu ni majununi, ni mwenda wazimu, yani utume apewe Muhammadi. Laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim, kwa nini hii Qur'ani asingeteremshiwa mtu mwingine mpaka Muhammad? Falamma jaahum ma arafu bihi kafaru bihi, falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, walipojiwa na yale ambayo walikuwa wanayajua basi wakakufuru. Kwa hiyo hata Firauni aliposema kuwa Musa ni muongo, fima yaqulu, katika kile anachokisema na kukidai, kwa maana kile anachokisema Musa mbele ya Firauni yeye anaona ni madai. Ndio maana Firauni akasema wayadai, na anachokidai Musa. Kipi hicho? Min anna lahu, kuwa ana yeye, fi samai, katika mbingu, rabban, mola, arsalahu, aliyemtumiliza, ilaina, kwetu sisi. Tukija katika mfano katika masaili ya kilugha hapa aliposema fima yaqulu wa yadai, hii fi ni harfu jarri na hii ma ni ma mausula, halafu yaqulu hii ni fi'li mudhari na wau ni wau atfi, yadai ni fi'li pia ni maatufu ala ma qablahu. Lakini hii jumla iliyokuwa hapa mbele min anna lahu, kuwa ana yeye, fi samai, katika mbingu, rabban, hii jumla inaitwa jumla maqulul qawli fi mahali nasbi. Maana yake nini? Kwa maana kile ambacho alikuwa anakisema Musa ni kuwa Mola wake yupo juu. Sasa huyu shekhe anatuambia kwamba haya ni mazingira au ni uelewa wa Firauni. Sasa toba ni kwamba uelewa hauwezi kuja isipokuwa baada ya kuja kitu. Yaani huwezi ukasema nimeelewa. Umeelewa nini? Ukiona moshi maanake hiyo sehemu kuna moto. Kwa hiyo haiwezekani Firauni aseme tu Musa ni muongo, alafu iwe hakuna kitu ambacho Musa alidai mpaka akaitwa muongo. Kwa maelezo hayo ambayo ameyatoa si maelezo ya kielimu, bali amefanya taharifu, alafu anatusingizia kwamba sisi hatujaelewa. Ni kama alivyosema ule mtu wa hikma, ramatni bidaiha wansallat, yani tatizo lako alafu ukamtupia mtu mwingine. Kwa maelezo ya Alimamu Tabari yako wazi, yapo wazi.